Ya kumaliza, the power to finish, nguvu ya kumaliza, the power to finish. Tuangalie kile kitabu cha Zakaria, Zakaria sura 4 mstari wa 7 mpaka mstari wa 9. Zakaria sura ya 4 mstari wa 7 hadi mstari wa 9. Biblia inasema kwamba nani wewe e mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli? Nani wewe e mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli? Utakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Mstari wa 8, tena neno la Bwana likanijia kusema, mikono yake Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Nawe utajua kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Malaika wa Mungu walikuwa wanaongea na Zakaria nabii juu ya Zerubabeli. Mungu alikuwa anaongea na Zerubabeli kupitia Zakaria ambaye alipewa ujumbe juu yake. And actually somo letu linasema nguvu ya kumaliza, the power to finish, power to finish. Na Mithali 3 mstari wa 16 inasema kwamba wingi wa siku upo katika mkono wa kulia, utajiri na heshima vipo kwenye mkono wa kushoto. Wingi wa siku upo kwenye mkono wa kulia, utajiri na heshima vipo kwenye mkono wa kushoto. Nataka uinue mkono wako mmoja tu juu wa kushoto na kuombea wakati endelea na somo hili, kama Bwana ishivyo, ya kwamba ulichokianzisha utakimaliza kwa jina la Yesu. Nasikia maneno yako vizuri. Ulichokianzisha utakimaliza katika jina la Yesu. Bado sijabarikiwa na maneno yako. Ulichokianzisha utakimaliza katika jina la Yesu. Utakimaliza kwa jina la Yesu. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Kuna aina tatu ya maisha ambayo nataka uyafahamu wakati inaendelea. Aina tatu ya maisha ambayo kila mwenye pumzi unatakiwa kumlilia Bwana kwa machozi ili aweze kukupa. Three kinds of life, aina tatu ya maisha. Aina ya kwanza maisha ambayo inatakiwa kila mmoja wetu au kila mwanadamu uweze kulia mbele za Bwana. Point number 1, kulia mbele za Bwana akupe uzima wa milele. Uzima wa milele. Mathayo sura 16 mstari wa 16, 19, 16 Mathayo inasema kwamba mtu akamfuata Yesu akamwambia, nifanye nini ili niweze kuurithi uzima wa milele? Nifanye nini niweze kuurithi uzima wa milele? Marko 10:17 Biblia inasema nifanye nini niweze kuurithi uzima milele? Luka 18:18 akamfuata mtu mmoja tajiri. Biblia inasema mtu mkubwa. Biblia ya Kiingereza inasema kwamba alikuwa ni mtu mwenye cheo. Akamfuata Yesu akamuuliza, what shall I do? Nifanye nini niweze kurithi uzima wa milele? Kilio cha kila mmoja ni hichi, what shall I do? Nifanye kitu gani niweze kurithi uzima wa milele? Haya ndiyo maisha ya kwanza ambayo kila mmoja wetu unataka kumlilia Mungu aweze kukupa. Point number 2 Aina pili ya maisha ambayo natakiwa kumlilia Bwana, Mungu akupe maisha marefu. Mungu akupe a long life, maisha marefu. Zaburi 91:16 maandiko yanasema kwamba litakupa wingi wa siku, wingi wa siku, maisha marefu. Hali aina pili ya maisha ambayo kila mtu unatakiwa kumlilia Bwana. Bwana lipe uzima milele, Bwana lipe maisha marefu. Bwana apewe sifa, Bwana apewe sifa. Aina ya tatu ya maisha ambayo kila mmoja anataka kumlilia Bwana, ambayo nataka kuongea kiufupi sana, ni maisha ya utimilifu. Maisha ya utimilifu, maisha ya utimilifu ni maisha ambayo unaishi maisha ya raha, maisha ya raha, maisha ya utimilifu, maisha ya raha. You have everything in life, una kila kitu kwenye maisha yako, maisha yaliyokamilika. Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko sura 10 mstari wa 28, maandiko yanasema kwamba Petro akamuuliza Yesu. Mathayo pia imeandika habari hiyo hiyo. Petro akamfuata Yesu akamwambia, Yesu, tumeacha vyote tumekufuata, ni kitu gani tutakacho kifaidi kutoka kwako? We have left everything, tumeacha kila kitu, ni lini tutakifaidi kutoka kwako? Yesu akawajibu akawaambia kama Petro, hakuna yeyote aliyeacha mashamba akaacha ndugu zake wa kike na kiume, akaacha baba yake na mama yake, akaacha watoto wake, kisha akanifuata mimi, akaifuata na Injili. Cha kwanza, mtu huyo aliacha vyote. Uliyejitenga, kuna watu mko hapa, wengine mshajitenga, hamuelewani na wazazi wenu, hamuelewani na kaka zenu, kwa ajili ya imani mliikamata na mmeishika kweli kwamba huwezi ukaiacha. Ni sawa na Petro alivyomuuliza Yesu, tumeacha vyote Bwana, ndugu amekaa mbali na sisi, wengine watupigii simu, maana sema hawa ni walokole, hawa ni watu wengine. Bwana, tutapata kitu gani? Yesu anajibu kwamba cha kwanza hapa duniani mtapokea mara 100. Duniani mtapokea mara 100, lakini zaidi ya yote katika ulimwengu ujao mtapata uzima wa milele. Ulioko mahali hapa duniani utapokea mara 100, na katika ulimwengu unaokuja utapokea uzima wa milele. My God, my God, my God. Maisha utimilifu. Kuna walokole wengi ambao wako hapa wameokoka, na wengi wameokoka katika nchi nzima. Wengi ni kwamba watakwepa moto wa jehanamu, lakini moto duniani hapa wataupitia mpaka watakoma. Why? Kwa nasema hivyo? Maana walokole wengi wamepigika katika eneo la uchumi, lakini Mungu anataka lirekebishe kanisa katika mwaka 2024. Kwa maana tuliomba kwa ajili ya uchumi wa kanisa, kwa ajili ya uchumi wa mtu mmoja mmoja. Maisha yako lazima yabadilike. Aleta maisha yako lazima yabadilike. By power, by force, lazima yatabadilika. Mizimu yenu ikatae, maisha yako yatabadilika. Wachawi wote wakae kikaki, Tanzania nzima wakae, maisha yako lazima yatabadilika. Bosi wako akatae, maisha yako yatabadilika. Ndugu zako akatae, maisha yako yatabadilika mwaka huu. Kama ulicheza na miaka iliyopita, huu mwaka wewe ni namba mbaya sana, ni moto kote mbali. Hakuna atakayesimama mbele yako akatoboa. Hakuna mzee wala mganga atakayeweza kucheza tena maisha yako. Sema fire! Sema tena fire ya ya ya. Sema mwisho fire! Migrate posa la rita likratea. My God, my Father, my God, my Father. My God, my Father, my God, my Father. Shetani ni mjinga kuliko wajinga wengine wote. Kuna mama mmoja kule nyumbani kwetu pale, watoto wake.
Wanasoma, kila mmoja ana watoto karibia wanne wa kiume, na binti zake ana wazuri. Lakini ukiangalia maisha ambayo mama anaishi, unatokwa na machozi. Ana kazi, vijana wake wana kazi, kila mmoja ana kazi. Mtoto kike kila mmoja anajishughulisha na kazi. Lakini njoo kwa mama mwenyewe, boma zima mama anaishi mwenyewe, hana chakula, hana chochote, kashazeeka na zaidi ya miaka 70, lakini anaishi maisha ya dagaa. Why? Kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye alipita akatabiri kwa mama yake, kwa mama yao ni mchawi. Kama ni mchawi basi angekuloga wakati alipokuwa anakunyonyesha, angekunyonga ufe. Sababu sasa unakiri mtu anakuja kwa mama, yaani mimi ukiniambia mama yangu ni mchawi, utajua haujui. Utajua haujui. Haleluya. Mama akakulia mate sasa hivi wewe ni mzee. Mtu alikwambia mama yako ni mchawi. Hey. Na mtumishi mmoja pale kwetu sio alifunga, alafu akapewa orodha ya wachawi kijiji kizima. Akaandaa mkutano. Akanapita barabara anasema tarehe fulani ni mkutano watangazia wachawi kijiji kizima. Akaandaa mkutano akahubiri. Sasa mchawi wa kwanza anaitwa Lydia Mwita. Mamangu anaitwa Lydia Mwita. Wa pili anaitwa fulani. We. Hey. Vijana wakaenda kajificha mahali. Mchungaji amemaliza kuhubiri, wewe maliza kuhubiri. Maliza kuhubiri. Wakati anateremka kwenda nyumbani, alipigwa. Unamtajaje mama yangu kwamba ni mchawi? Haleluya. Huyo mama ameteseka na mfahamu. Ameokoka, anakwenda kanisani, lakini anaishi maisha ya taabu na shida, kana kwamba hakuzaa. Ndio maana tumekuja hapa kubadilisha maisha ya watu. Ufurahie maisha katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Yaani maisha utayafurahia mwaka huu. Huu mwaka utafurahia maisha. Huu mwaka utaukumbuka. Huu mwaka utaukumbuka. Tena huu mwaka utaukumbuka kwa jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba mahali tuliposoma, Biblia inasema kwamba mikono ya Zerubabeli imeanzisha misingi ya hii nyumba, na mikono yake ndiyo itakayo imaliza. Ameweka mikono yake katika misingi, ameanzisha msingi, na mikono yake Mungu anasisitiza ndiyo itakayomaliza. Mungu anatamani ulichokianzisha uweze kukikamilisha. Biblia inasema kwenye Mwanzo sura 2 mstari wa 2, kwa Mungu akamaliza. Wafalme wa Kwanza 6:9, Mungu akamaliza. 6:14, Mungu akamaliza. Wafalme wa Kwanza 7:1, Mungu akamaliza. Mungu anataka ulichokianzisha uweze kukikamilisha. Uweze kukikamilisha. Na Mungu ana tabia, anakwenda kutafuta vinyonge vilivyodharauliwa, visivyokuwa na sifa, ndivyo anavyovichagua ili aweze kuibisha vitu vyenye nguvu. Kila kilichodharauliwa, kila kilichochekwa, kikaonekana kifai, hicho ndicho Mungu anakwenda kukitafuta. Nyumba iliyodharauliwa, hapo ndipo Mungu anapowapenda. Wale wanaokanyagiwa chini, hao ndio Mungu anawapenda, ambao wanaonekana kuna kitu chema kinaweza kikatoka ndani yao. Mungu hao ndio anawatafuta. Hajaja kwa watu ambao ni wazima, watu ambao wako vizuri. Alikuja kutafuta kilichopotea. Wewe ulikuwa umepotea, Bwana akakupata, akakuleta ndani ya nyumba yake ili aweze kukutengeneza uweze kufaa. Uwe chombo cha thamani. Wapendwa, nisikilize, Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 118:22, maandiko yanasema kwamba jiwe lililokataliwa na waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Lile ambalo lilikuwa limetupwa, Bwana lilichagua, akaona linafaa. Waashi walilitupa, wakaona ile lifai kwa ajili ya ujenzi, lakini Mungu akaliona lile jiwe, kwamba lile jiwe ndilo litakalofaa. Anakuja analisimamisha.
Kwenye kona ili uweze kwa msingi wa nyumba. Mungu amekuchagua, aliona unafaa, ndio maana uko mahali hapa. Nimekuja kukwambia huu mwaka utatoboa katika jina la Yesu. Japokuwa watu waliona hufai, hakuna kitu chema kinasikia toka ndani yako, huwezi kumsaidia mtu yeyote. Hata nikupigia simu anakuomba shilingi 10,000, anaona hakuna haja kumpigia yule, hata ukimpigia analia njaa kila siku. Mambo yamebadilika. Huu ni mwaka mwingine katika jina la Yesu. Mambo yamebadilika. Wale waliokutupa watakutafuta, waliofuta namba zako wataanza kujiulizia. Tunamtumikia Mungu aliye hai. Mungu wetu hajafa, Mungu wetu yuko hai, Mungu wetu halali wala hasinzii. Mungu wako yuko hai. Ayayaya, Mungu wako yuko hai, hajafa, hajalala, hajaenda safari yoyote. Moto uko juu yako, upako uko juu yako, neema Yesu iko juu yako. Utafanikiwa katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea ushindi katika jina la Yesu. Ninaunganisha imani yangu na imani yako. Ulichokianzisha mwaka huu ukikamilishe katika jina la Yesu. Ulichokianzisha mwaka huu ukikamilishe katika jina la Yesu. Biashara uliyoanzisha, mikono yako ikamilishe biashara. Elimu watoto wako uliyoanzisha, ule matunda ya uzao wako, ule matunda ya uzao wako. Umeanzisha ndoa yako, ukale matunda ya ndoa yako. I speak upon you, ninaongea juu yako, ninakuombea, ninakutabiria ufanikiwe katika jina la Yesu, ufanikiwe katika jina la Yesu, ufanikiwe katika jina la Yesu. Sema ninapokea, napokea, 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 napokea. My God, my God, my God. Piga Bwana Yesu makofi. Biblia inasema Zerubabeli, umeweka misingi, sio kwamba jukumu aje kukamilisha, sio mtu mwingine, wewe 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 ndio utakayekamilisha. Niliona kaka ameanzisha ghorofa limebaki kama gofu. Amekuwa diwani kwa miaka 15. 15. Siku amekufa, watakuona aibu kumzika. Ikabidi wajichange, ndugu wajichange, wakamilishe, wapaue ghorofa, waipaue. Wakapaua, wakaweka tiles, vioo, kila kitu. Alafu mwili wa marehemu unaingizwa ndani. Mimi nataka nilale ndani ikiwa mzima. Mzima, nilale mpaka kwenye sakafu. Amen. Yaani amejenga diwani miaka 15. Kajenga ghorofa imeishia hapo. Hata kupaua hakuna hela. Plaster hakuna. Msiba ukavutwa miezi miwili. Umeganda tu kwenye fridge. Umeganda kwenye fridge miezi miwili. Ili nyumba yako ikamilike, mwili wako upate kuingia. Kapigwa msausi, piga kila kitu, plaster kila maposo unajua, kila kitu, paka tiles kila kitu. Ili mwili wa marehemu upate kuingia. Mimi nilichokianzisha mikono yangu itaikamilisha. Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa. Si kama na watu kanisani. Ulichokianzisha mikono yako utaimaliza katika jina la Yesu. Utaimaliza katika jina la Yesu. Kama umeanza kusomesha watoto chekechea, kama mimi nasomesha Lydia kutoka chekechea, lile matunda yake kabla sijafa. Amen. Lile matunda yake kabla sijafa. Haleluya. Tunawekeza kwa watoto ili tule matunda. Sio kama mama nilikuwa nawashuhudia huyu. Ule matunda ya nguvu zako. Kuna Watu ambao wana watoto lakini sawasawa na watu ambao hawakuzaa. Adui amefika hapa mbele, amepiga kizazi, amekitapanya. Hauna tofauti na mama ambaye hakuzaa. Lakini hana watoto, pia una watoto lakini una jina tu, lakini hakuna anayekuangalia. Mungu anamwambia Zerubabeli, ulichokianzisha mikono yako itakimaliza. Kama ni biashara itamaliza. Kama umeanza kusoma utambaka chuo kikuu utamaliza, na matunda yake utayala. Huu upako unatakiwa utembee nao mwaka huu. Mambo uliyoyaanzisha, kama ulianza kulipa kwenye kiwanja, hii mikono hiyo hiyo itamaliza kulipa hilo deni. Utamaliza kujenga huu mwaka. Huu mwaka unamaliza, huu mwaka. My God, huu mwaka utamaliza kwa jina la Yesu. Lebrahando lekate paralusa la krahande. Pokeeni katika jina la Yesu. Pokeeni katika jina la Yesu. Pokeeni kwa jina la Yesu. Pokelea kumaliza kwa jina la Yesu. Wakati nilikuwa nasikia sauti inaniambia niwaambie mlichokianzisha huu mwaka Mungu anakwenda kukikamilisha. Mungu anakwenda kukikamilisha. Mungu anakwenda kukikamilisha. Wengine mmejenga, mmekaa tu ndani lakini hamjapiga plasta. Nyumba zinakwenda kukamilika. Nyumba zinakwenda kukamilika. Mungu anakwenda kuwapendeleza. Huu ni mwaka wenu katika jina la Yesu. My God, my God, my God, my God, my God. My God, my God. Biblia inasema ya kwamba mikono yake Zerubabeli imeweka misingi. Imeweka misingi. Imeweka misingi. Unapokuwa unataka kufika mwisho vizuri, lazima ushughulikie misingi. Ujinielewa. Unapokuwa unataka kumaliza vizuri, hakikisha unashughulikia misingi ya kwenu ipasavyo. Na unapokuwa unashughulikia hii misingi, you need to be aggressive. Lazima uwe na hasira ya kushughulikia hii misingi. Usipokuwa na hasira, huwezi kupambana na madhabahu za kwenu. Ngumu sana. Uwe na hasira ndani yako kinyume na madhabahu za kwenu, utashinda. Biblia inasema hivi kwa kitabu cha Samueli wa kwanza sura 9 kuanzia mstari wa kwanza na watatu. Maandiko yanasema kwamba Sauli alikuwa ni mtoto aliyetoka katika ukoo wa mzee Kishi. Kwa ukoo wa Sauli ni ukoo wa Kishi. Baada ya kuwa mfalme katika sura ya 15, Samueli wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 9, Biblia inasema ya kwamba Mungu akaongea na Sauli ya kwamba ukampiga mfalme Agagi na kuteka vitu vyake, lakini kisha umuue. Kitu ambacho Sauli alichokifanya, akaenda akateka mali, akateka utajiri wa Agagi, akachukua zile mali, lakini akamwacha Agagi akiwa hai. Akaenda kinyume na neno la kinabii ambalo lilikuja juu yake kwamba usimwache akaishi, kamuue. Mungu akikwambia ua, ua, usibakize. Mungu akikwambia ng'oa, ng'oa. Mungu akikwambia piga mara moja, piga mara moja, usipige mara mbili. Kamuulize ndugu yako Musa atakwambia. Mungu akikwambia piga mara moja, gonga mara moja, acha. Ukipiga mara mbili, hasira zako za Kikuria zimeamka. Lakini ndio kitu ambacho kilichomfanya Musa akashindwa kuingia katika nchi ya ahadi. Lakini Mungu amempa maagizo, anafanya kinyume. Mungu akamwambia Sauli, mpige huyu jamaa afe, usimwache. Yeye akatamani ule utajiri, akachukua mali, akachukua ng'ombe, akachukua nini? Katika mstari wa 9, Samueli wa kwanza 15, akachukua mali, kila kitu, kamwacha yule bwana akiwa hai. Nabii alipomwona akamwambia, mfalme, umefanya kitu gani? Nilikwambia bwana usimwache, ndivyo Bwana alivyosema, lakini umemwacha hai. Baadaye nini kilichotokea? Anakuja kujitokeza katika Esta sura 3. Anakuja mtu mmoja anaitwa Haman. Haman ni mjukuu wa Agagi.
Na Mordekai ni mjukuu wa Sauli. Sasa unaona, nyinyi hampo, lakini kile kizazi kinaendeleza bado mapambano. Hama anainua kinyume na Mordekai, anataka kumwangamiza. Nini nachokwambia? Vita unavyovikwepa leo, watoto wako watavipigana hivyo vita. Kinachokushinda leo, kama mimi kuna vita vitakavyonishinda nikaviacha, kama nitaviacha watoto wangu watapambana navyo katika siku zao zijazo. Sasa na mzazi, mfano una mgogoro wa ardhi ukafa, kama hujatatua ule mgogoro, unarithisha watoto wako ule mgogoro, watapambana mahakamani, watakuwa ni watu wa migogoro. Biblia inataka urithishe watoto wako utajiri, sio kwamba warithishe vita. Warithishe utajiri, mali, lakini sio vita. Lakini Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya kosa la mtu mmoja ambaye ni Sauli, ambaye alimwacha mfalme Agagi, akazaa kizazi chake kikaendelea, kikao kinapambana na kizazi cha Sauli. Oh my God. Unachokikwepa leo utapambana nacho mbele. Kwa maana tunapokuwa tunashughulikia misingi, have to be aggressive, uwe na hasira ya kupambana na misingi ya kwenu. Watu wengi wanateseka kwa sababu ya misingi ya mahali ulipozaliwa. Kimuuliza nakwambia bana, sisi kwetu ndivyo tunavyokufa kufa tu na visukari. Tunakufa kufa tu na visukari. Kisukari ni cha kwetu. Kisukari ni cha kwetu. Kama mimi ndo nisimama hapa na sifu kisukari. Kisukari ni cha kwetu. So babangu alikufa na kisukari, babangu mkubwa alikufa na kisukari, babangu mwingine alikufa na kisukari, kakaangu alikufa na kisukari, wote walikufa na visukari. Kwa mimi nakaa hapa na kipamba kisukari kizuri, kisukari kizuri. Paka watoto wadogo rika hili wako hapa Morombo hapo, wameacha shule kwa sababu ya kisukari. Na mimi na kipamba kisukari ni kizuri. Kisukari, hiki ni cha kwetu, cha ukoo wetu. Kipamba kipaka baka na mafuta na lotion. Baadaye kama sitakizima mimi hapa, watoto wangu kitaenda nao. Kwa lazima nikisimamishe mimi, kwa sababu nimejua kweli ya mwana kondoo. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hili roho, hili spirit inafanya kazi. Kwa kuwa ni roho, lazima nipambane nayo ili kuanguzia kwangu kwenda mbele kwa kizazi changu isionekane mpaka kwa jukuu na vitukuu. Ni mwisho katika jina la Yesu. Usipambe roho kwetu, kwetu jamani, yani kwetu sisi tunazaliaga tu nyumbani. Ndivyo tulivyo. Na watoto wako watazalia nyumbani. Kataa kwa jina la Yesu. Asema tena, kataa kwa jina la Yesu. Sauti yako ni sema kataa. Sema tena kataa. Mara mwisho sema kataa. Parekete paradosa likratea paradoya. Unapokuwa unashughulikia madhabahu za kwenu, nenda pale kwa hasira. Acha kupamba pamba, ingia pale na hasira. Bali nimekwambia vita unavyovikwepa leo, watoto wako watakabiliana navyo. Uliyemwacha leo, hujui kesho atakuwa nani. Hujui kesho atakuwa nani. Kuuliza ambao watu ambao wanafugaga sijui fisi, wanafugaga sijui simba, sijui chui, wanamfuga nyumbani. Ndio utakafuga kuanzia katoto kadogo ka simba utakafuga. Ndio ni simba utamfuga. Fuga tu. Kuna siku utakuwa kitoweo. Na siku mpe nyama, mwogeshe, mpambe. Kuna siku utakuwa kitoweo. Bwana apewe sifa. Mzee mmoja yuko Dar es Salaam, sasa kumtaja jina. Yeye na mke wake wamefuga maumbwa makubwa ya kizungu, makubwa kabisa. Makubwa. Ilikuwa kipindi cha uchaguzi kama sikosei hivi. Wametoka walikotoka wanakuja nyumbani. Wakageuka wakawa kitoweo. Baba na mama wakawa kitoweo. Mbwa ulikuwa unamlisha, unamnunulia madawa, unampiga chanjo, sijui nini. Siku moja anageuka anakuwa kitoweo chako.
Kuna siku utakuwa kitoweo, kama sio wewe na uzao wako. Ndio maana nimeombi, unapokuwa unashughulikia misingi, vaa roho ya hasira, bomoa misingi ya kweli. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 11 mstari wa 9, nasema misingi ikiharibika, mwenye haki utafanya nini? Misingi ikiharibika, mwenye haki utafanya nini? Unapoona misingi ya kweli imeharibika, wewe ni mtu wa kuitengeneza, mtu wa kusema uitengeneze. Tengeneza pale pabomoka, ambacho utaki kukiona, pasua, vunja, vunja, haribu kabisa, kitu chake kiondoke. Haleluya, Bwana apewe sifa. Nina waombaji kanisani Jumapili, na waombaji kanisani Jumapili, na waombaji kanisani Jumapili. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Inua sauti yako, sema katika jina la Yesu. Inua kwa dakika moja, simama kwa dakika moja, sema katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nasafiri katika ulimwengu wa roho, nagusa madhabahu za upande wa baba yangu, nagusa madhabahu za upande wa mama yangu kwa damu ya Yesu. Kila misingi, kila misingi, misingi ya laana, misingi ya laana kwa damu ya Yesu iliyotutesa kwa moto wa Yesu. Kila misingi, kila misingi, kila misingi ya laana iliyofunga maisha yangu na ndugu zangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Misingi ya utasa, misingi ya magonjwa, misingi ya kisukari, misingi ya presha, misingi ya kansa, misingi ya magonjwa yasiyotibika, misingi ya uvimbe, misingi ya kutokuolewa, misingi ya umaskini, kila misingi kwenye ukoo wetu, upande wa baba, upande wa mama, upande wa baba, upande wa mama, pasuka, vunjika, pasuka, vunjika, pasuka, vunjika, pasuka, vunjika, pasuka, pasua, pasua, pasua. Lelo upande wa mama yako, kamata misingi yao, kamata misingi. Nione watu wanaomba kule nyuma, kamata misingi, upande wa baba, upande wa mama. Reketekaratakapa, lekereketekaparadoya, lisokotokapara, layasakarate, keroto, lerasakarate, parasakataya, leruskatala, rakatakara, lepepeketekete, lekratakata, lekeregete, sataka, lekarakata, paskatara, leretekete, paskato, lerata, kataparata, petetekete, karataka, lekereteki, paskata, lekekapa, rataka, leketia, paskata, lerosata, lekataya, lerosata, paskata, leketi, paskarata, leketia para, luskaria tarai, ratakatikapa, sata, rata, katiapa, sataya, leketi parai, rotopopo, papa, papa, karakakata, katakaraka, rakata, pita kama buldoza, pita kwenye misingi ya kwenu, pita kwenye misingi ya kwenu. Dada zako ulewe, dada zako wanazalia nyumbani, roho kuachika, roho kuachika, misingi mibovu ya ukoo, misingi ya ukoo. Biblia inasema misingi ikiharibika, mwenye haki utafanya kitu gani? Mambo yako na itaharibika. I stand in this show. Nasimama na wewe. Karato parata, karata karate, kaskataya, lekerataya, lekerata, paskataya, ratakaya, sata, skata, pasua, skata, pasua, skata, pasua, skata, pasua. Naona mikono inafanya kazi. Pakatoskataya, lepepepepepe. Piga misingi hiyo, piga hiyo misingi hiyo, piga hiyo misingi hiyo, piga misingi hiyo, piga, piga, Na huna kazi. Kwa nini mna vyeti lakini hamna kazi? Hiyo ni roho. Pasuka, peka, power, fata, pasuka, anguka, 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 anguka. Ile ambayo ilijificha nyuma hiyo misingi, kwa maana hauinuke, maisha yako kwa pale pale. Kawacha niwaambie watoto wangu, kuna vitu nateseka kwamba ilianzia nyumbani, vitu vingi unavyopitia chanzo chake ni kule ulikozaliwa. Mambo mengi unateseka nayo yameanzia mahali ulipozaliwa. Kwa maana nakurudisha, enda kijijini kwenu, enda mahali mamako alipotoka, enda mahali babako alipotoka, kanyaga, bomoa, bomoa, taja majina yao, taja haya majina huko, taja haya majina huko, taja, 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 taja. Hiyo ni address, hiyo ni address, hiyo ni address, hiyo ni anwani. Taja majina huko, taja majina huko, taja majina huko, taja majina huko. Hiyo ndiyo anwani ya kwao. Kamata, ingia, piga, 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 pasua, takatoya, karatakata, karatakaya, rakarakataka, rasata, ratosata, papapapapa, rakataya, rataya, ratarata, lekesokotaya. Takushangaa hauombi, litakushangaa, litakushangaa. Pa, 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 pa. Nataka nione mikono inafanya kazi. Kamata ng'oa, kamata ng'oa, kamata ng'oa, kamata ng'oa, kamata ng'oa, kamata ng'oa. Ropo, po, po, po. Ropo, po, po, po. Ropo, po, po, po. Ropo, po, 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 po. Halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitapiringishwa. Halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitageuzwa. Kausha pendua, kausha pendua, kausha pendua, kausha pendua. Takatosha, kayatarataya, lekaratakapo, sayaratakapa, rata, kayaratakaya, lekaratakafa, sayarata, ratakaya, lekeregete, sopo, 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 ropaso, lekeyarata, larasiketia, sepakarata, fire, moto Yesu Kristo, fire, moto Yesu Kristo, fire, moto Yesu Kristo. In Jesus' name. Weka mikono yako juu. Ukikwepa leo kutokuomba, hicho kitu kitakuja kugharimu watoto wako. Ndio maana tunatakiwa tuombe, na sio kuomba tu. Ndani yako lazima uwe na hasira, kitu ambacho kimekunyang'anya upendo wako. Mfano mimi nina raha gani? Baba yangu amekufa kwa kisukari, baba yangu mkubwa amekufa kwa kisukari, baba yangu anamfuata, baba yangu mwingine amekufa tena kwa kisukari, kakaangu ambaye tulimzika juzi amekufa na kisukari, mama yangu mwingine tulimzika mwaka jana alikufa na kisukari, kaka zangu wengine wako Morombo wana kisukari. Hicho kitu kama sitakishughulikia kitaingia kwenye ukoo wangu. Kama sitapambana nacho nikiwa hai kitaingia kwa watoto wangu. Tuma lazima hii roho tuidhibiti. Unapokuwa unapambana nayo, pambana nayo ukiwa na hasira. Hasira imewaka ndani yako. Una raha gani kuona dada zako nini wanazalia nyumbani, kina ulewe nini? Hii ni misingi. Piga darubini, ingia kwenye upande wa mama yako na baba yako, ingia penye. Ona hichi ni kitu kinachotembea. Kama utaomba na atakayeomba, na atakayeomba. Tumeka Zaburi 11:3 imesema ya kwamba misingi ikiharibika, mwenye haki utafanya kitu gani?
Mbona imekwisha kuharibika? Utafanya nini? You have to go to the foundation. Maisha yetu wengi tumepigika. I'm telling you, si kwamba ni kule ulikotoka, kule ulikotoka. Uzuri umesikia ushuhuda hapa, mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wote ni form 4, form 4. Mpaka dada alipoomba kidogo ameanza kuona watu wanapenya huku chini, wanapenya, wanapata neema. Watu wako utapenya, manake amebomoa hiyo ngome tayari. Tunapopiga piga, Biblia inasema tunapopiga tupigi hewa, tunapiga kitu halisi. Ndio Biblia inaposema hatupigi hewa, tunapiga kitu halisi. Kuna roho tunaipiga kwa jina la Yesu. Rudia tena, kuna roho tunaipiga kwa jina la Yesu. Kuna roho tunaipiga katika jina la Yesu. Kuna roho tunaipiga katika jina la Yesu. Kuna roho tunaipiga katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Nataka tusafiri kwa mara mwisho kwa dakika 2, tunakuongezea dakika 2 tu tunamaliza. Sema katika jina la Yesu, naingia kwenye ukoo wa mama yangu, naingia kwenye ukoo wa baba yangu. Roho yoyote, laana yoyote, ewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli, sema ewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli, ewe mlima wa kansa mbele ya maisha yangu, ewe mlima kisukari mbele ya maisha yangu, ewe mlima mkubwa utasa mbele ya maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mlima ng'oka, mlima ng'oka, Acha kuchoka. Fire, piga fire. Ropo sata. Lekaраtakaya. Leskatayarata. Fataya. Peleka moto, peleka. Peleka moto. Peleka fire. Peleka moto. Piga mizimu koo. Piga kila roho. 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 Piga kila roho zinazodai ndugu zako. Ndugu zako wanakufa ovyo ovyo. Piga ya roho. Piga fire rata. Zekapayarosa. Lekarataya. Leroskarata. Lekayarata baba. In Jesus' name. Jesus' name. Pakasopra